Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni exclusive interview na Oscar Oscar, mchambuzi mkubwa nchini Tanzania, akiwa na trendi na vibonzo vyake kupitia kurasa za Instagram. Oscar, kwanza habari yako?
Safi, mambo?
Poa, uko poa?
Niko vizuri.
Maisha yanaendelea.
Mungu anasaidia.
Kwanza nilitaka tuanze na hili hapa, mtu pekee ambaye ulioposti katika vibonzo vyako ambavyo vina trendi kuhusiana na kesi ya Morrison, umesema Yanga wana 95%. Unadhani Yanga wana haja ya kuendelea na hii kesi?
Kwanza hiyo 95% tuiweke pembeni, si ndio? Kwa sababu ile ilifanyika Instagram, lakini kwenye swali lako la msingi, yes, Yanga wana kila sababu ya kuendelea na hii kesi kwa sababu wao wanaamini Benard Morrison ni mchezaji wao halali, walimsaini, na pamoja na kuwa kwa mujibu wa TFF mkataba wao ulikuwa na mapungufu, lakini mkataba ulikuwepo kwa mujibu wa Yanga. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba wana uhalali wa kuendelea na hii kesi, jibu langu ni yes. Benard Morrison na Yanga hawa ndio wahusika wa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu ni mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo kama kuna upande wote ambao unadhani haukutendewa haki, kila mmoja ana haki ya kutazama hatua ya pili na kuona haki yake inaenda kupatikana.
Lakini kwa upande wako wewe unaizungumziaje hii kesi ambayo kwa sasa hivi inasikilizwa CAS?
Ni vigumu sana kuweza kuizungumza kwa sababu kuna vitu ambavyo havikuwekwa wazi moja kwa moja, na hasa mwanzoni kabisa wakati sakata hili linaanza kuibuka, kwa sababu kumbuke Benard Morrison alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Wachezaji wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanapewa leseni na Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF. Lakini pia klabu wanapofanya shughuli ya kusaini hawa wachezaji, mikataba yote ya wachezaji iko TFF. Kwa hiyo hili ndio eneo la kwanza ambalo kimtazamo lilileta contradiction, kwa sababu TFF ndio wanaofahamu, yani klabu na mchezaji wakishindwana, kwa sababu mkataba uko sehemu neutral, ambaye ni mtu ambaye anasimamia mpira kimsingi ni TFF. Maanake TFF wanajua kwamba Benard Morrison alikuwa na mkataba na Yanga au hakuwa na mkataba na Yanga, kwa sababu Yanga baada hicho anachokisema kumsaini Benard Morrison kwa maana ya kuongeza mkataba wake, baada ya pale lazima ule mkataba upeleke shirikisho. Kwa shirikisho ndio alipaswa kuwa watu wa kutusaidia tangu awali. Bwana Benard Morrison ana mkataba na Yanga na mkataba wake tunao hapa kwenye shirikisho. Ulikuwa na mapungufu 1 2 3, tuliwaambia Yanga na mchezaji wao waende wakayarekebishe, tuje tu usajili hapa, lakini mkataba upo. Au Benard Morrison hana mkataba na Yanga, mkataba uliokuwepo hapa ulikuwa ni wa miezi 6 na mkataba ulimalizika. Kwa hiyo alikuwa yuko huru. Mkataba tulionao kwa sasa ni mkataba aliosaini na Simba, na Simba wametuletea hapa, ndio mkataba tunaoutambua. Kwa hiyo haikupaswa kuwa ishu kubwa, ilipaswa kuwa ishu ndogo ambayo ingemalizika hapo kwa kikao tu hata cha dakika 2.
Lakini kwa ambavyo mambo ambayo yanaendelea katika mitandao kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao uliahirishwa mara ya kwanza na sasa hivi umepangwa ratiba mpya utachezwa Julai 3. Kwa ambavyo Yanga inaonekana kwamba kama haitaingiza timu Julai 3, kwa upande wako wewe unazungumziaje?
Kitakuwa ni kitu cha ovyo, yani kutopeleka timu kwenye mechi ya Julai 3 kama Yanga ndio wamesema hivyo, kitakuwa ni kitu cha ovyo, kwa sababu huu ni mpira ambao tunapambana usiku na mchana ku add value, kuongeza thamani. Hivi karibuni tumesaini mkataba wa bilioni 225.6 na Azam Media kwa haki za matangazo. Ni pesa nyingi sana. Hizi pesa lazima tuzilinde. Njia ya kuendelea kuongeza hiyo thamani ni kuachana na hivyo vitu vya ovyo kama ambavyo vinazungumzwa, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa uwanjani, na kwangu mimi itakuwa ni kuikosea heshima pia serikali kama mechi haitochezwa na kama Yanga wamesema officially kwamba hiyo mechi hawataenda kuicheza, kwa sababu serikali ilitoa mwongozo kwamba pande mbili ziweze kukutana, ikiwa ni pamoja na shirikisho, Simba Yanga shirikisho wakae pamoja, wajadili, waone namna gani wanaweza kupanga ratiba nyingine huu mchezo uweze kuchezwa. Mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hapa Tanzania ni kwa sababu serikali imeruhusu. So serikali ikitoa maelekezo kwamba kakaeni mpange, nyie mkubaliane, Na watu wakaenda wakakubaliana ni Julai 3, then ukaja ukasema we hauchezi, hilo itakuwa ni jambo la ovyo. Yani ni jambo ambalo halina afya kabisa kwenye mpira wetu, ingawa sina hakika kama ni taarifa official, kwa sababu iko taarifa nyingine ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu kaimu katibu mkuu wa Young Africans akizungumza kwamba hiyo sio taarifa rasmi. Wao wanaitambua ratiba ya Julai 3 ya mchezo wa Simba na Yanga, na wao kama club watatoa taarifa time itakapofika. Kwa hiyo nadhani tusimamie hapo, lakini kama hawatocheza nadhani itakuwa ni jambo la ovyo kama ambavyo nimezungumza awali.
Hilo limetokea baada ya afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuulizwa mechi ambazo wamebaki nazo katika ligi kuu pia FA, hakutaja mechi ya Simba na Yanga.
Sijui kwa nini hakuitaja, kwa sababu Simba Yanga TFF kupitia bodi ya ligi walikaa chini na wakakubaliana hiyo tarehe ya mchezo. Hata kuleta hii taharuki wakati mwingine ni jambo na lenyewe pia la ovyo. Yaani mpira wetu hauwezi ukaenda kwenye mtindo huo. Sijui kakaangu Hassan Bumbuli alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini to me ni jambo la ovyo tu. Yaani leo hii wana Yanga nchi nzima, kuna watu mechi za Simba na Yanga siku hizi wanatoka nje ya nchi, wanakuja kuzifuata na kuja kuzitazama. Unapowaambia watu kwamba hakuna mechi, halafu baadaye iwe na mechi ije kuchezeka na hawa watu ikifika siku hawaji uwanjani, wewe unakuwa ni mtu ambaye umechochea tu kitu cha ovyo kuweza kukifanya. Kwa hiyo mimi sifikiri hata linapaswa kuwa jambo la kuzungumzwa sana, kwa sababu naliona ni jambo tu la ovyo, sioni mantiki yoyote unless someone angekuja mbele na akasema why hawachezi, why hiyo mechi haiko kwenye ratiba. Kwa hiyo sioni mantiki yoyote, na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuendelea kushushia heshima mpira wetu.
Kwa upande wa tetesi za usajili, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Ibrahim Ajibu, anaweza akaenda kwa wanajangwani akarudi ambapo alikuwepo. Wewe kwa upande wako unadhani Yanga kwa ambavyo inahitajika katika msimu ujao wanamhitaji Ibrahim Ajibu?
Kwenye kikosi chote ulichonacho Young Africans, with no disrespect, kwenye idara ya kiungo mshambuliaji bado hawana mchezaji aina ya Ibrahim Ajibu. Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya senior players I respect, amecheza ligi kubwa barani Ulaya na profile kubwa sana. Wako wachezaji wengi sana, kina Deus Kaseke amekuwa akifanya vizuri sana msimu huu, I think ndio top scorer wao wa ligi kuu Tanzania bara season hii, na wachezaji wengi kina Faisal Salum, Feitoto, lakini Ibrahim Ajibu ana upekee ambao siuoni kwa hawa wachezaji wote ambao nimewataja. So to me, Yanga wakimpata plus hawa wachezaji ambao waliopo watakuwa wameleta X factor kwenye kikosi chao. Unajua Ibrahim ni moja kati ya wachezaji very talented. Shida kubwa iko kwake tu. Akiamua kucheza mpira ataenda ku add value kwenye kikosi cha Yanga. Asipoamua inaweza ikatokea kama hivi hivi alivyo Simba, kwa sababu pale Simba hachezi Ibrahim Ajibu si kwamba hana uwezo, yani si kwamba hana kipaji, na nadhani hajataka. Siku akitaka kucheza hata Simba alipo, kama Bwalya anacheza, kama Miquissone anacheza, kama Morrison anacheza, kama Hassan Dilunga anacheza, Ibrahim Ajibu hawezi kushindwa kucheza kwenye ile timu. So to me, Ibrahim Ajibu ana talent ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hii. Why hachezi? Ni kwa sababu hajataka. Akitaka kucheza na uwezo wa kucheza. So kama tunaizungumza Simba kama timu bora Tanzania kwenye season 3 4 za hivi karibuni, maana yake ana uwezo wa kucheza kwenye timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. To me, Ibrahim Ajibu ni mchezaji mwenye quality ya kucheza kikosi cha kwanza cha Simba hii, na ana uwezo wa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza kwenye timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini akitaka kucheza.
Tuzungumzie ujio wa Manji nchini Tanzania, inavyosemekana kwamba anaweza akarudi katika klabu ya soka ya Yanga.
Manji alikuwa na wakati mzuri sana akiwa na Young Africans. Aliwafanya kuweza kutoa vikombe vinne I think vya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye season 5. Sawa, yalikuwa ni mafanikio mazuri sana. Tuliona Yanga ikifika kwenye hatua ya group stage kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo uwanjani Yanga walikaa sawa sawa, lakini pia hata nje ya uwanja hatukuiona Yanga ikiwa na shida. Ufadhili wake uliweza kuifanya Yanga maisha yawe bora, lakini mimi sio muumini mkubwa sana wa pesa za mtu mfukoni.
Mimi ni muumini mkubwa wa kufanya kazi na kuweza kutengeneza pesa. So to me inaweza ikawa ni good news kwa wana Yanga kwa Yusuf Manji kurejea, na kama atataka kurejea kwenye mpira, kwa sababu kuna mambo mawili, kuna kurejea nchini ambako ni nchini kwake na kuna kurejea Yanga. Hili ni jambo lingine la pili. Ushauri wangu mimi kwa Yanga, wangetafuta suluhisho la kudumu la matatizo ya klabu yao, na kwa mtazamo wangu wakibadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yao watakuwa wametatua tatizo kubwa la msingi, badala ya kuendelea kutazama pesa za watu mfukoni. Manji ni mwanadamu, alikuwepo Yanga, alivyoondoka amepata tabu, anarejea saizi wanamtamani tena aje, kesho tena anaweza akaondoka akapata zile zile tabu. Kwa hiyo nadhani kutatua tatizo hili kwa muda mrefu sana, wanapaswa kubadilisha tu mfumo wa uendeshaji wa klabu yao kuliko kuendelea kushangilia pesa ambazo kimsingi sio za kwao.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo alikuwa Oscar Oscar mchambuzi. Umesikia hapo maoni yake kuhusiana na kesi ya Benard Morrison, lakini tetesi za Ibrahim Ajibu kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga, lakini ujio wa Manji pia kupitia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.